NBC tayari imesha wadia na leo mko uwanjani tena mbele ya kikosi cha JKT Tanzania ambao ni mabingwa wa ligi daraja ya kwanza msimu uliopita. Shughuli yenu ilianza kwa kumnyuka KMC goli 5-0. Leo najiuliza mnarudi kileleni au mnabaki huku mabondeni mliko? Goli Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu, mambo ni mazuri na leo ni siku nyingine nzuri baada ya siku ya ufunguzi wa ligi kucheza na KMC na kuwafunga goli 5-0. Leo tunarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tukiwa tunahitaji kukaa kileleni. Unajua Young Africans anapotaka kukaa juu kileleni, yani kitakachokukuta ni kipigo cha lazima. Kwa hiyo kauli ambazo alikuwa ameziongea Masau Bwire ndani ya siku mbili tatu, leo ndo siku ambayo anatakiwa athibitishe kauli yake kiwanjani. Sisi hatukuzungumza maneno mengi, sisi tulikuwa tunataka mchezo ambao utatufanya tuwaonyeshe kwamba ligi ya msimu huu tebo inatakiwa iweje. Tebo inatakiwa Young Africans wawe wa kwanza. Wale ambao hawakuscreenshot tebo wajua walifanya makosa kuto kuscreenshot ile tebo. Muda wao ndo huu ambao kabla game haijaanza kila mtu apige picha yake. Madunduka saizi wako kwenye nafasi yao ya pili. Baada ya dakika 90 watakuwa na nafasi yao ambayo watamaliza msimu baada ya dakika 90 kumalizika. Kwa hiyo Young Africans baada ya mchezo wa leo, Yanga atakuwa nafasi ya kwanza, Azam atakuwa nafasi ya pili na Madunduka atakuwa nafasi ya tatu. Na hiyo ndio tebo ambapo itakuwa imemalizika mwishoni mwa msimu. Nasema kwa sababu Azam FC wametoka kwenye Confederation, hawana mashindano yoyote ya kimataifa ambayo yatawakabili. Kwa hiyo hakuna namna yote ambayo Azam wataonekana wamefanikiwa msimu zaidi ya kushika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kombe la Azam Sports Federation ni la mabingwa watetezi ambao ni Young Africans, na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ni la mabingwa watetezi ambao ni Young Africans. Kwa hiyo Azam ili afanikiwe ni lazima ashike nafasi ya pili. Madunduka kwao kwa kikosi walichonacho msimu huu, nafasi ya tatu nadhani ndio itakuwa nafasi ya upendeleo. Kwa hiyo leo baada ya mechi kutamatika dakika 90 dhidi ya JKT Tanzania, Yanga atakuwa nafasi yake ya kwanza, Azam ya pili na Madunduka nafasi ya tatu.
Hivi goli timu inaachana na mchezaji kama alivyo Peter Banda, unaichukulia poa? Hii timu si ya kibingwa hii. Jitu kama Peter Banda wanaachana nalo jana.
Hawakuacha kwanza Banda kuachwa kwa sababu labda ilikuwa ni plani za mwalimu. Kipindi cha usajili kilipita, mambo yote akawa yashamalizika. Kilichowafanya wamwache ni kwa sababu wana uwanda mpana sana kwenye eneo la midfield ambalo mimi nilikuwa nimekueleza tangu awali. Ukitaka kuwa bingwa unacheza michuano zaidi ya minne, lazima uimarike kwenye eneo lako la midfield. Madunduka alikuwa na wachezaji watatu kwenye eneo la midfield, wakati mabingwa Young Africans ambao wametawala ligi, wametawala FA na wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, wana midfield zaidi ya 8. Wewe una watatu, huwezi kushindana na mtu aina hiyo. Yaani sisi tuna Mkude Nungunungu, tuna Mudathiri Yahya basi, tunaye sisi Salmu Abubakar Shwaboi, sisi tuna Zawadi Mauya, sisi tuna Stephane Aziz Ki, sisi tuna Pacome Zouzoua, sisi tunaye Maxi Nzengeli ambaye naye anacheza kwenye eneo hilo hilo la midfield.
Boy. Zawadi Mauya. Nyinyi mna Stefano, nyinyi mna Pacome.
Kaka, tuna utajiri wa viungo zaidi ya wachezaji 9 mpaka 10. Unashindana na hiyo timu kwenye tuna michuano zaidi ya michuano minne ya kushiriki kwa msimu, ambayo unahitaji eneo la midfield lililo bora ili timu yako iwe mzuri mwishoni mwa msimu ifanikiwe. Ukiwa na midfield zako tatu kama Kanuti, sijui Kanuti, Mzamiru, Kiungo Punda, una Ngoma na Chama, Saido, sijui yani hasa hapo unamalizaje msimu? Kwa hiyo lazima uboreshe, huwezi kuwa na wachezaji wengi mbele ambao mbele wanaanza wachezaji watatu tu mpaka wanne. Unakuwaje na wachezaji 9 mbele mpaka 10, alafu katikati ya kiungo una wachezaji wawili si watatu? Huwezi kukompete na mabingwa kama sisi.
Vipi sasa goli baada ya kuja Pacome Zouzoua, ile kauli ya kusema kiungo ndo Chama ndo kiungo bora Tanzania, tuendelee kuwa nayo?
Atakaye kuwa amebaki nayo atakuwa hajui boli. Atakaye baki na kauli kwamba Chama ndo kiungo bora wa ligi hii atakuwa na mabaki binafsi. Lakini kwangu kilichofanyika kwa Pacome Zouzoua dhidi ya Chama ndicho kilichomkuta Aishi Manula dhidi ya Djigui Diarra Skin Protector. Yes, yani Pale ambapo Aishi Manula alikuwa anaonekana ndio golikipa bora Tanzania kwa misimu zaidi ya 6. Baada ya kuletewa Djigui Diarra Skin Protector, mmeona ndani ya misimu miwili ambayo Diarra yuko nchini, Diarra ameonekana bora zaidi ya Aishi Manula. Ndicho ambacho kinamkuta Chama dhidi ya Pacome Zouzoua. Hakuna mtu yote anayependa mpira alafu amuone Zouzoua Pacome anacheza na pale anacheza Chama, aende kwa Chama aache kumwangalia Zouzoua.
Yaani leo hii Godi kama tuwachukue Zouzoua acheze pale.
Viwanja viko viwili eneo moja. Kiwanja kile A anacheza Chama, kiwanja B anacheza Zouzoua Pacome. Alafu uambiwe unaenda uwanja ule au unaenda, yani kuwepo na shamba la bibi na Benjamin Mkapa. Alafu uambiwe unachagua kwenda kuangalia mpira eneo gani? Shamba la bibi yuko Chama, Benjamin Mkapa yuko Young Africa, yuko Zouzoua Pacome. Je, unaenda shamba la bibi kwa Chama au unaenda Benjamin Mkapa kwa Pacome? Watu wote wanaenda kwenye Benjamin Mkapa 60,000. Kwa Chama kunaweza kukaa na watu wawili, mjomba wake na kaka yake.
Bwana, sasa leo mnaingia mbele ya JKT Tanzania. Vipi, unaona kila ngapi? 5-5 zinaendelea au leo 1-2?
Kwa jinsi nilivyolala leo na kuamka kwangu kote.
Kwanza umechelewa kuja.
Nimechelewa, nimewahi. Mimi ndo mtu wa kwanza kufika. Mimi nimeondoka nyumbani saa 12 asubuhi kuja Chamazi.
Umeenda wapi sasa?
Nilikuwa Chamazi upande wa pili nyuma.
Tuendelee sasa. Leo anakula ngapi?
Nikimwangalia Zouzoua Pacome anaanza kwenye kikosi cha kwanza leo, si chini ya goli 3 first half. Second half 3, 6 zinatosha.
Godi, mpira huu ujue.
3 cha kwanza, 3 cha pili. Goli 6.
Mpira huu.
Hakuna chochote. Mpira bwana uko hivi. Yanga kwenye ligi hii matokeo yake ni haya:
Nifundishe sasa Godi. Hata
kushinda goli nyingi au kushinda goli chache. Ndio yani msimu huu tunapocheza na timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara, mawili kwa Young Africans, kushinda goli nyingi au kushinda goli chache.
mpira una matokeo mangapi? Basi.
Kilichobaki yani kwa mwingine Madunduka ndo atakuwa na matokeo mengine 3 mpaka 4, yani ya kufungwa, kudraw, kufanyeje, hayo yapo. Lakini kwa Yanga ni kushinda goli nyingi, umejikaza utafungwa goli chache, na chache zenyewe zinakuwa 3 au 2, hizo ndo chache. Lakini usitegemee Yanga msimu huu kuna timu itafungwa chini ya 2 plus, hiyo timu haipo. Timu ambayo itafungwa chini ya 2 plus haipo. Sijaiona hiyo timu ambayo ina uwezo wa kuzuia Yanga. We mlikuwa mnaongea hapa kipindi cha usajili, si ndio? Kipindi mnaongea kipindi cha usajili, Azam mlimfanya kama ndio timu ambayo imesajili vizuri, imeenda kambi nzuri, imeenda huko, imefanya yote aliyofanya.
Ambaye ilipiga bakora 5-5.
Baada ya kukutana na Yanga
Bakora.
bakora 2-0. Madunduka wameenda kukaa huko sijui wapi huko Uturuki kwenye sajali na wapi na wapi. Walivyokuja wakala chuma 2, refa Lindo akawabeba.
Wakawatoa.
Refa tu ndo alizikataa zile goli. Wakaenda kupata bahati kwenye matuta, lakini walikufa ndani ya dakika 90. Chuma 2-0. Na ndicho kitakachotokea kwenye ligi. Atakayecheza na Yanga kwenye ligi kuu atakula chuma zake 2 ndio goli chache. Ambaye atakuja ovyo ovyo atakula 5, 6 mpaka 8 mpaka 10. Kwenye hii ligi kuna mechi tutashinda 15-0. Ipo. Yaani hilo wala 15-0 ipo hiyo mechi tutakayocheza ligi kuu Tanzania bara. Inategemea sasa.
Wale sita ishashuka daraja ujue. Au Kitayoshe. Kitayoshe mwenyewe na wale sita
Sasa kama Kitayoshe wanafikia kucheza na Yanga anakula ngapi? Kitayoshe na Madunduka walivyo staili yao wanaocheza moja, kukaa nyuma tu kuzuia zuia. Ukiingia siku kajaa kwenye mfumo unakula ngapi?
Kwa hata Simba mna uwezo kupiga hivi.
Kuna siku kwenye ligi hii kuna mtu atakula 15.
Wanagoli mimi nikushukuru.
Tena hiyo taarifa ninayo